Askofu, ukipigiwa pale dua, ukipigiwa maombi, unafunga tu. Kumbe ni rahisi, watu wanahangaika tu.
Ni kweli kabisa, maombi yanalipa kwa sababu mwisho wa siku tutafanya yote, lakini tunamtegemea ni Mungu. Kwa hiyo yeye Mungu ndo anajua kuna nyakati ngumu tunapitia, kwa mwisho wa siku yeye ndo akututoa katika nyakati hiyo. Kwa maombi yanalipa.
Eh bwana, maombi yanalipa, na mimi panapo majaliwa taenda kufanya maombi, narudi zangu uwanjani, narudi zangu mazoezini, naanza kutupia tu na mimi. Eh bwana, sasa twende tukagusie wageni wetu tuweze kuwafahamu. Blue Ocean ni wakina nani? Nianze na CEO, Chief Executive Officer, kwa sababu huyu ndio kila kitu. Eh bwana CEO, kwanza jitambulishe jina lako. Nimekuuliza hapa, lakini inabidi ujitambulishe jina lako, wewe ni nani, watu waweze kukufahamu.
Kwa majina naitwa Ahmed Ashraf Mtiru, na mimi ndio mtendaji mkuu wa timu ya Blue Ocean Football Club.
Eh bwana Ahmed, Blue Ocean Football Club, jezi hizo hapo, jezi kali kweli kweli, blue fulani hivi, na kweli ni Blue Ocean. Blue Ocean chimbuko lake ilikuwa ni wapi?
Chimbuko la Blue Ocean ilitokana na sisi wenyewe vijana. Tulikuwa tuna timu yetu tu ya mtaani ambayo tunafanya mazoezi, umeona. Lakini sasa baadaye kuna mawazo ambayo tukaja nayo kwamba kwa nini tusiboreshe timu yetu, yani tusiwe tu tunafanya mazoezi tu ya kawaida, tuifanye iwe bora, yani tuiboreshe iwe bora kidogo, at least hata tuweze tukafanya kitu fulani kwenye jamii. Kwa target kubwa kwanza ilikuwa ni kujihusisha sana na jamii, umeona, kwa sababu wengi tulikuwa ni wafanyakazi, umeona, kwa hiyo tuweze kutoa michango yetu kwenye nini, kwenye jamii, kuwasaidia hata wale ambao wana shida, umeona. Kwa hiyo tukawa na mawazo kama hayo. Kwa hiyo tukafanya sasa ili kuiboresha. Ilikuwa ni mwaka 2023 mwezi wa 6. Umeona, tukaanza maboresho kidogo kwenye timu yetu, kuna vitu tukaviongeza, masuala ya michango mwisho wa mwezi, umeona, ili tuweze kufikia malengo sasa ya kuweza kusaidia jamii, lakini pia kuiboresha zaidi timu yetu.